Mheshimiwa Alice Kaijage utakuwa mchangiaji wa mwisho, alafu Mheshimiwa January Makamba.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya njema kuweza kusimama na kuchangia. Pia kama wenzangu naungana na wenzangu wote kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali yake kwa jinsi ambavyo anafanya kazi kwa umahiri mkubwa. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nakushukuru wewe kwa kuniruhusu kuchangia mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi wa mpango huu na bajeti hii ya mpango wa maendeleo wa mwaka huu 22/23 ambao ni mpango wa pili katika mpango wa miaka mitano wa 21 mpaka 26. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia na sababu zote za kumpongeza pia waziri wetu wa mpango na fedha na timu yake yote, na pia nampongeza mwenyekiti wa kamati kwa kazi nzuri walioifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nichangie kwenye mapendekezo ya mpango eneo la vipaumbele vya mpango. Kwenye eneo la vipaumbele vya mpango kuna mambo mengi sana, lakini naomba nichangie kipengele cha kuchochea uchumi shindani na shirikishi. Hapa yako mambo mengi yamezungumza mazuri sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna suala zima la mapinduzi ya TEHAMA, tunawapongeza serikali imewezesha kabisa kuanzisha mfumo wa taifa wa anwani za makazi, pilot study ikiwa Mwanza. Lakini mimi nitajikita kwenye swala zima la kuimarisha miundombinu na mifumo ya kitaasisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa kuna swala zima la kuboresha mifumo ya utawala na management ya utumishi wa umma na mifumo ya utoaji wa huduma za serikali kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwenye mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi inaonekana kwamba kipaumbele cha kugharamiwa itakuwa ni masuala mazima ya miradi ya maendeleo, sensa ya watu, mishahara, deni la serikali na huduma za jamii, yaani maji, afya na elimu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa ninaomba kwa sababu serikali sasa imekuja na jambo zuri sana. Imekuja na swala zima la mfumo wa kuwezesha mifumo kuweza kubadilishana taarifa. Hili ni jambo kubwa limeanzishwa Mwenyekiti, labda kama watu wengine hawafahamu. Huu mfumo utawezesha mifumo yote kuingiliana. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa serikali ishafanya pilot study na mifumo mingine kama mifumo mbalimbali ya taasisi mbalimbali kama NIDA, BRELA, NHIF, TAMISEMI yenyewe, ofisi ya ajira, hazina kwenye payroll, kote sasa hivi imefanya pilot study. Kwa nini nazungumzia hili? Kuna swala zima la kuhusisha mifumo hii ili kusaidia utumishi na wananchi. Kwa nini nasema hivyo? Serikali sasa hivi imeanzisha mfumo wake wenyewe wa taarifa za utumishi na mishahara. Zamani kwa tunatumia LOSO ya wageni. Sasa hivi tuna mfumo unaitwa Human Capital Management Information System. Kwa hiyo serikali ina mfumo wake wenyewe. Kupitia mfumo kuna taarifa zote za watumishi, zote. Kwa hiyo sasa mfumo huu unaingiliana sasa na mfumo huu mkubwa ambao umeanzishwa ambao utakuwa unawezesha mifumo yote kubadilishana taarifa. Na uzungumzia kwa sababu gani? Kwa sababu mfumo huu utasaidia sasa. Kwa mfano mtumishi anatarajiwa kustaafu mwakani, kwenye taarifa zake kwenye mfumo zinaonekana. Kwa hiyo moja kwa moja mfumo utapeleka kwenye mfumo wa mifuko ya hifadhi ya jamii ambayo wameshaunganisha. Kwa hivyo moja kwa moja atakuwa hana shida tena mtumishi kuanza kutafuta document. Kama mwenyekiti ulishawahi kusema, mtu kaajiriwa Kigoma akaja kustaafu Kibaha. Kwa hivyo sasa hivi huu mfumo utakuwa unawezesha taarifa zote ziko pale. Kwa hiyo kama anataka information kutoka NIDA inakuja kwenye ule mfumo ambao unawezesha mifumo kuwasiliana. Kama inatoka kwenye NHIF unakuja pale. Kwa hiyo mtumishi sasa atakuwa hana shida tena. Lakini haishii hapo tu mwenyekiti. Huu mfumo umeendelea, kuna swala zima limeanzishwa inaitwa e-mrejesho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nazungumzia swala la serikali kuhudumia wananchi kupitia mifumo. Sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mfumo ulioanzishwa na umeweza kufanya kazi. Unamwezesha mwananchi wa kawaida kuweka malalamiko yake, mapendekezo, pongezi, ushauri kupitia simu ya kawaida tu, message au kupitia internet. Unaweza ukasema kwa tatizo la TEHAMA, lakini ngoja nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, naipongeza serikali chini ya Mama Samia, sina wasiwasi wa spidi yao ya kuongeza mifumo ya mawasiliano.
Sina wasiwasi. Kwa nini nasema hivyo? Mpaka sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona katika awamu hii, katika mwaka huu wa mpango huu unaishia, kumeweza kufungwa mkongo wa taifa wenye kilomita 409 utaunganisha kutoka Msumbiji mpaka Mtwara. Na pia mkongo mwingine ambao umekamilishwa ni mkongo wa kutoka Namanga mpaka Arusha. Hii inaonyesha jinsi ambavyo serikali ina dhamira kabisa ya kuhakikisha mawasiliano yanapatikana. Kwa swala la mwananchi wa kawaida kuwasiliana na serikali au kupitia internet, baada ya muda kwa spidi inayoona kwa ufanyakazi wa Mama Samia serikali yake, tutakuwa hatuna shaka. Kwa nini nazungumzia swala hili? Ninaomba sasa serikali au bajeti inayokuja iseme swala la kuwezesha huu mfumo. Ni mfumo muhimu sana ambao utaleta harmony kule chini kwa watumishi wetu, kwa sababu kama mfumo utaweza kuwasiliana na mifumo ya hifadhi za jamii. Sasa hivi naishukuru serikali kusema kweli, lazima mnyonge wanasema mnyongeni haki yake mpeni. Serikali sasa hivi imeweza kulipa mafao trilioni 1.5, imelipa pension bilioni 449 mpaka sasa. Na mpaka sasa hivi serikali imeanza mchakato wa kuhakikisha kwamba unalipa hati fungani maalum zisizo taslimu kiasi cha trilioni 2.1. Hata kama haijalipa zote, lakini unaona nia njema ya kuendelea kulipa.
Mheshimiwa Alice Kaijage, pokea taarifa toka kwa Waziri wa Nchi.
Naomba kuungana na Mheshimiwa mbunge anayechangia kwamba nia njema ya serikali inaonekana kwa sababu kama nia njema ya serikali haingekuwepo hatungefanya utathmini wa hiyo mifuko kuangalia sustainability ya hiyo mifuko. Lakini kama nia njema ya serikali ingekuwa haionekani hatungehimiza, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria ya hifadhi ya jamii, kazi ya mifuko hiyo kwa mujibu wa sheria ni kuandikisha wanachama, kukusanya michango, kufanya uwekezaji na kulipa mafao ya wanachama. Kwa hiyo ili haya mambo yote yatimie, ndio maana serikali kila jambo linalotokea ambalo ni hatarishi linaloweza kuzizamisha sekta, serikali imekuwa ikisimama imara kufanya marekebisho na kuhakikisha kwamba sekta inaendelea kuwa salama. Kwa hiyo nampa taarifa Mheshimiwa mbunge kwamba ni kweli nia ya serikali ipo, kila tatizo ni lazima tupambane nalo ili kuweka ustawi wa sekta kwa ujumla.
Mheshimiwa Dr. Alice Kaijage, unapokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea kwa mikono miwili taarifa. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kwamba ninaomba mpango utapofika na bajeti ionyeshe nia njema na kwa haraka kusapoti mfumo huu ambao utawezesha mifumo yote kuwasiliana, utarahisisha wafanyakazi kuhudumiwa na Watanzania kwa ujumla. Tumeona Mheshimiwa Waziri wa Utumishi ameanzisha ile sema na Waziri wa Utumishi. Mimi mwenyewe nimeshawasiliana kwa simu, inawezekana. Kwa hiyo Watanzania wataweza kuwasiliana na matatizo yao yatakuwa solved haraka, na pia ana uwezo kwa nitacheki kwamba aliyeomba swali lake au hoja yake imejibiwa, anaona. Kwa hiyo ambaye hajajibu kama ni mtumishi mtendaji anawajibishwa. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Kwa hiyo naomba bajeti inapokuja ihakikishe kwamba imechangia au imewezesha mfumo huu mkubwa ambao utawezesha mifumo yote kubadilishana taarifa uko vizuri na imarika. Mheshimiwa, naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana.